The playlist.
Sasa kuhusiana na ishu yako ya Ndanda Kosovo, kama nilivyokuwa nakwambia, watu walikuwa na hiyo perception kwamba jamaa siku hizi alivyotoa Wowo amebadilisha mwelekeo, na sasa hivi ameona kwamba huku ndo inamlipa kwa sababu Wowo imepiga million views.
Yeah. Yeah.
Maisha yamebadilika, inabidi aje na muonekano huo na nini, kwa sababu ameona huku kwenye hip hop huku tutacheleweshana sana huku na nini.
Sawa, mi niseme kitu kimoja kuhusu hii jamii yetu ya hip hop.
Yeah.
Wakati bwana Tupac anafanya shughuli zake, Tupac alitoboa pua.
Yeah.
Lakini kutoboa pua haibadilishi kile anachokifanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiweka nywele rangi yoyote, sijui ukavaaje, as long as una deliver vitu vizito au una deliver art yako, hip hop haikukatazi kufanya jambo lolote. Mimi nashangaga tu mtu hata ukitabasamu wakati mwingine unaambiwa, ah, jamaa amelegeza huyu bwana, anacheka cheka kwenye picha. Sasa hiyo hip hop gani? Hip hop ni reality. Reality yangu mimi labda napenda mawowo. Kuna ubaya? Watu wa hip hop hatuimbi mapenzi? Eh? Watu wa hip hop hatuchezi bolingo? Kwa hiyo watu ambao tunafanya hip hop Tanzania, sijui nani alileta hiyo mifumo ya kuwasema bwana ukishakuwa hip hop hauruhusiwi kufanya jambo lingine lolote baina ya hip hop.
Usipake rangi nywele.
Usipake rangi nywele. Ah, mimi Mzaramu.
Sema ze
Kwa hiyo niache kuimba nyimbo zetu za Kizaramu kwa sababu ni hip hop? Hapana. Kwa hiyo watu waache hizo hip hop, kuwa hip hop ni reality, reality ya kila mtu ana namna zake.
Utakiwi kuwashobokea madem nini, utakiwi kulia. Alafu wewe mshikaji ndio unawaimba, ndio unawasifia.
Ah, hip hop hiyo bwana sio wapi. Kwa hiyo
Alafu ukipaka rangi nywele pia totos ndo zitakuelewa zaidi, utasogea, wataenda YouTube wataangalia video yako.
ule undanda Kosovo, mimi nimecheza sana bolingo, kwa hiyo mimi na pay respect kwa bwana Ndanda, kwa hiyo it's all good, it's all art, tunafanya tunachokifanya.
Yeah. Though umekutana nayo hiyo.
Yaani watu kukuletea maneno ai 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 ai, mengi sana, nyingi sana, nyingi sana, nyingi.
Kukuona kwamba kama jamaa miayusho hivi. Yeah. Manake pia kwenye moja kati ya huyu jamaa mimi namrespect sana though. Kwa maana nzuri, huyu jamaa mimi namheshimu sana alichokifanya kwenye game ya Bongo Flava, lakini Mei 22 ulivyopost ile picha na ukaweka huo muonekano wa nywele hivyo, Soggy Doggy alishuka pale, na mheshimu sana huyu jamaa mimi kwenye game ya Bongo Flava. Akasema siamini.
Ah, kwa sababu
Alafu
anajua background yangu mimi. Mimi nimekuwa kwenye boom bap, yani nimekuwa kwenye ile kubu kuba, yani unachana kinoma, ukiambiwa hapa dakika 10 sijui dakika mini saa nzima unachana unachana.
Boom boom kuba. Soge naona umeenda mbali sana. Hii iko kwenye Instagram though.
Ah, Soge ametengeneza kibanda cha simu. Kibanda cha simu ni track ya hip hop ambayo ukileta kwenye misingi yetu ya kibongo bongo watu wataikataa, lakini ameimba kuhusu kibanda cha simu, anacheza kabisa. Unaelewa? Ukirelate na mazingira halisi ya hip hop ya kibongo bongo watakwambia, ah, Soge kazingua, anachezaje vile style zile. Kwa hiyo najua ni brother yangu, anaheshimu ninachofanya na siamini kama siamini yake ilikuwa ya serious au alikuwa ananitania. Yeah.
Akaja mtu mwingine hapa, jamaa yako Songa, akasema da Defao. Bwana Defao bwana. Sema wana wanakupitia sana.
Ah, hatari. Noma, noma sana, noma sana. Yeah.
Chemical naye kaja kwamba ndo haya. Umekutana nazo hizo wana wanakuona like bana, mbona kama umeenda njia sio hivi na nini?
Sana. Ah. Watu walikuwa wanani DM sana bana, wamenichana sana. Lakini mwisho wa siku inabidi waonyeshe watu kwamba hii tunachokifanya ni sanaa.
Oh yeah.
Na sanaa lazima uwe real. Mimi kuwasilisha Undanda Kosovo kwenye track yangu inaitwa Ndanda Kosovo, niko real. Naelewa. Yaani kama nilivyokutolea mfano wa Paki kutoboa pua, wewe unaelewa tamaduni zetu hapa Tanzania. Ametoboa Chidi Benz, alikuwa anaambiwa so hip hop. Lakini mpaka kesho tunamheshimu bwana Tupac. Mimi mpaka kesho namheshimu Chidi Benz kwa kile ambacho amekifanya na anaendelea kufanya.
I like that. Hizo nywele zilikucost kama kiasi gani? Vyo process ilikuwaje?
Uzuri bwana, mimi nilipewa tu ofa. Yaani wakati naenda pale, kwa sababu ule jamaa nadhani alikuwa anapenda sana muziki yangu, especially Wowo. Nilivyoenda nadhani ilikuwa Kinondoni. Akaniambia, da bwana umekuja? Nikamwambia mimi nataka nijiweke vitu hapa. Weka hapo. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akamwambia, ah, we, unaelewa?
Tulia.
Kwa hiyo ilikuwa tu ilikuwa offer.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo haikukosi chochote.
Kuna this perception ambayo ipo na watu wanakuwa nayo, na sijui kama imeshakukuta. Inaonekana baada ya Wowo na baada ya hizo picha za Undanda Kosovo na nini, inaonekana hata psycho ya wanao pia na yenyewe kama ikakukataa fulani hivi inavyoonekana. Na pia hata ikaonekana hata producer wako ambaye ndo Sijamoko pia na yani kama wana ukawa wewe umewakataa na wenyewe kama pia inaonekana labda hamkuweza kukaa sawa.
Yeah.
Mtu kama vile labda One hivi Sijamoka, wakazi kidogo hapo nini. PTMC though nimeona ametokea kwenye video ya picha, inaonekana ndo kama labda mna vibe hivi kidogo na nini, lakini wana wengine kama nyie endeleeni na itikadi zenu, mimi huku ndo naona ndo mtelezo wenyewe huo.
Kuna hela. Ah, Kiukweli bwana, baada ya Wowowo kuja kupata nafasi nzuri sana, mimi nilikuwa busy bwana. Mimi wanangu wote niko nao. Yaani na tunapigana simu hadi kesho, yani fresh kabisa.
Kizazi kabisa.
Isipokuwa tu ile kukaa kama zamani, labda mnakutana studio, mnakutana sijui wapi, mna vibe. Kidogo ilipungua kwa sababu mimi nilivyotoa Wowowo, kiukweli bwana nimezunguka Tanzania nzima. Huo ni ukweli kabisa na sikutegemea. Na kikubwa ambacho watu pia hawajui, Wowowo nadhani ndio track pekee ya hip hop ambayo imepenya kwenye ngazi za si wilaya, si vitu gani. Yaani unaelewa? Yaani kuna sehemu unaenda kufanya show, yaani unaona kabisa hapa bwana ni kijijini, lakini ndio umeitwa ukafanye show.
Kwenye ngazi zote.
Na nadhani hata watu wanaoimba hakuweza, kuna sehemu hawawezi kupita huko. Kuna watu wanaimba muziki ya Dar es Salaam na ki Instagram, lakini Wowowo imepita huko, kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Unaona, unaelewa? Mimi zaidi nimefanya show Zanzibar 2, show za zaidi, sio za zile beach mnaita mkaimbia wazungu sehemu fulani, hapana. Show ambayo watu wanalipa club za Zanzibar 2 na hazikupishana sana na watu wamejaa.
We ni headliner.
Unaelewa, eh? Unaelewa. Kwa hiyo sehemu kama Zanzibar, mtu wa hip hop, sio sauti za busara ambazo si watu wengi watakuwepo. Yani show naenda kufanya mimi.
Zaidi ndo anaenda kuwa pale main act.
Yeah, kwa hiyo mimi binafsi nimeona kitu kikubwa sana. Kwa hiyo huo ubize wa hivyo umesababisha sasa wale wanangu nisiwe mara kwa mara niko nao kama ilivyokuwa zamani.
Oh yeah.
Maana mimi nilikuwa Dar es Salaam tu na roll na kaa na nini na nini, unajua zile.
Yeah.
Ni hivyo tu, lakini ni tuko poa, iko fresh kabisa.
Umesema hapa kuna miziki ya Dar es Salaam na miziki ya Instagram. Miziki ya Dar es Salaam ndo ikoje na Instagram ikoje?
Yeah. Oh, yani unajua kuna miziki unaweza ukapiga hapa uka vibe ukadabu sana, lakini huwezi kwenda Chunya ukapiga huo mziki. Si unanielewa?
Utadab kwenye tour bus tu.
Yani yule labda mama anauza nyanya hata hapa Dar es Salaam.
Au inabidi adabu na nyanya zake ni.
Yani ngumu. Yani kuna miziki fulani unaona kabisa tuta vibe, lakini kuna sehemu haifiki. Huo ni ukweli. Mimi nimezunguka bwana, nimezunguka na nimepata experience kubwa sana namna ya muziki ulivyokaa na unaenda. Na mtu ana hit kabisa da, yani ana hit kwenye maredio nini nini, Insta huko kinoma noma. Lakini unaenda huko sijui Babati kati, watu hawaelewi. Unaelewa, kutoka na aina ya muziki, hiyo style yake na nini, mikogo yake kidogo inatofautiana.
Yeah. Na ya Instagram?
Yaani Dar es Salaam na Insta ni kitu kimoja bwana. Miziki ya mjini sana hii.
Oh yes. Ya mjini haijapenya huko.
Yeah. Kitu ambacho mimi nimeshangaa, wow, kwa nini imeenda huko ilhali ni bado ina utrap. Labda kwa sababu ya topic nini labda.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
I don't know. Pia kwenye ngoma yako ya picha kuna sauti fulani hivi za kike nazisikia kwa chini kule. Ni nani wale au ni nani yule?
Yule ni dada anaitwa Tina ambaye yuko pale Switch Records.
Oh yeah.
Tulikuwa tunahitaji, of course tulikuwa tunataka tumtafute Mimi Mars, lakini tukaona hakuna umuhimu huo kwa sababu hata hizo sauti zimeitikia tu kidogo. Kwa hiyo dada akamaliza pale akawa ameitikia fresh kabisa.
Au Mimi Mars alikuwa nani kidogo hapa? Not available.
Hapana, Mimi Mars tushaongea hata mara nyingi bwana, tunaweza tukafanya dude. Sasa mimi bwana, target yangu sasa hivi ya kufanya muziki, nikiwa nataka kutengeneza muziki wa kwenda radio ni lazima uwe tofauti kidogo na miziki mingi iliyopo na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema
Ukikaza sana mambo hayaendi. Tutashindwa kulipa bili. Hii perception hii.
Ase, ni hivyo tu. Kwa hiyo haikuwa ni Mimi Mars, ni mshikaji tu, it's all good, yeah.
Oh. Oh yeah, lakini kumbe plan ilikuwepo na nini? Anaweza kadondoka labda kwenye ngoma nyingine.
Lazima. Yani kuna watu wengi na target na kufanya.
Ni target yani yeye.
Yani hana noma kabisa na mimi sina noma kwa sababu pia naheshimu anachofanya.
Yeah. Picha unaitabiria nini?
Kwa sababu sikuwahi kuitabiria chochote, sijui na hii niseme tu sitabirie chochote.
Oh yeah.
Isipokuwa tu wakati na release Wowowo sikupata vibe kubwa kabisa sehemu nyingi sana. Yani hata washikaji zangu unapeleka sehemu mtu anambia okay. Kwa nimeanza kupata hiyo vibe ya Wowowo baada ya miezi miwili.
Baadaye ndio ikaja.
Yani ndio unaanza kuisikia huko.
Na sometimes ngoma huwa zinaendaga hivyo. Kuna ngoma inaweza ikachelewa kwanza, ikachukua muda ikaja ikalipuka, na kuna ngoma nyingine inaweza ikalipuka faster na ikapotea faster, na kwa nyingine inaweza ikalipuka faster na ikabaki.
Yeah. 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 Kabisa, kabisa, kabisa. Ikabaki. Kwa hiyo picha bwana, kusema kuitabiria, though nimeanza kuona watu labda kwa sababu washaanza kumjua mjua kidogo zaidi, kidogo watu wana support, wanaona bwana kama dude hivi na nini, inanipa moyo, lakini bado naona mbona kama isingekuwa tu kama Wowowo, iwe kama Wowowo, yani ikae tu mtu aichukulie kawaida afu ingie.
Yeah. Kizazi.
Lakini mziki wa watu mimi yeah.
Ije ilipuke. Kizazi sana. Ni picha za warembo gani Bongo ambazo unapenda sana kulike au kuzitazama kwenye Instagram as far as ngoma yako ya picha inahusika?
Oh, I say. Jokate labda. Yeah.
Hajaposti muda mrefu though. Zile za zamani ndo naziangalia.
Hizo hizo. Sasa Jokate ni mtu ambaye anapigaga vitu rasmi kidogo, yani sio mtu wa kutuachia ladha nyingi, lakini unajua mtu anapofunika vitu vingi kidogo unatamani uone zaidi kuliko mtu ambaye anajiweka wazi sana. Nadhani, yeah.
Za nani ambazo ukikutana nazo picha as far as ngoma yako inahusika ya picha, unakuwa kama unabidi uscroll faster, uruke faster, utaki hata kutazama?
I say, mimi napenda tu wadada bwana, mimi huwa siruki bwana. Mimi naangaliaga picha zote.
Wenye madude yao yale mabilinganya nini zile ndio utakuwa unatazama sana zile. Kinachoka fulani hivi. Kinachoka san fulani.
Hatari. Au si ni inspire bwana kutengeneza dude la vile. Kwa hiyo it's all love, it's all good kuwa una preview vitu vina kuinspire kutengeneza vitu.
Oh yeah.
Yeah.
Na wewe kwa siku una post picha kama ngapi hivi?
I say bana, mi kiukweli bana sio sana. Unajua ingekuwa sio msanii basi Instagram sijui kama ningekuwa nayo au ningekuwa nayo basi ningepost kitu nilikuwa naangalia habari za watu.
Yeah.
Mi bwana siwezi sana kuwa mtu wa kupost picha sana. Nikipost basi ni promotion ya jambo langu, au kwa mfano nimekuja hapa nani, lazima unajua usanii ndio umenifanya niwe nahusika sana na mambo ya picha. Lakini mazingira ndo amenishape kufanya wimbo kama picha kwa sababu ndio kitu kilichopo. Unajua huwezi kutengeneza mziki wakausikiza sayari ya Pluto sijui wapi huko.
Oh yeah.
Lazima urelate na mazingira.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Zimekuja tuzo za Mseto East Africa Awards kutoka Nairobi, Kenya, lakini ni tuzo za Afrika Mashariki kwa ujumla ambazo zitaunganisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Afrika Mashariki.
Yeah.
Inaenda kwa sasa ni sehemu ya wasanii kuanza kupata pongezi kutokana na kazi wanazozifanya na kuunganisha Afrika Mashariki kupitia sanaa. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo kubwa. Unajua East Africa sasa hivi imekuwa kama kitu kimoja.
Yeah.
Na nadhani Bongo Flava ama muziki wa kizazi kipya umechangia kwa asilimia kubwa, hata kama viongozi hawatasema. Yaani sasa hivi tuko connected sana, mimi najua Kenya, naijua Uganda kinamna fulani, kwa sababu tu unaona labda Khaligraph kasema neno fulani, sijui katamka sehemu aliyotokea, unaelewa zile. Kwa hiyo tumekuwa familia sana.
Art.
Kwa hiyo tuzo kama hizi zinavyotokea zinazidi kuongeza huo undugu na zinazidi kutia motisha wasanii, biashara kuwa kubwa zaidi, connection na undugu unazidi kuwa mkubwa sana. Ni kitu kikubwa sana kiukweli kabisa.
Kizazi sana.
Yeah.
Yes, so yes guys, hizo ni tuzo za Mea Mseto East Africa Music Award, na hivyo ndivyo ambavyo Zaiid amezipokea. Zinaenda kuconnect Afrika Mashariki kupitia sanaa, kupitia art. Tuzo za Afrika Mashariki zinaunganisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ambapo Mnyamwezi the MVP nilikuwepo kule Nairobi, Kenya rasmi kama mwakilishi pekee kutoka Tanzania. Baadaye watu wengi zaidi watashiriki kwa ajili ya kuja kuhusisha wadau, wasanii, mameneja na watu mbalimbali, producers na kila mtu kwenye sanaa, si tu muziki, film, lakini muziki ndio utakuwa na nafasi zaidi kwa sababu ndio niseme kiwanda au sanaa ambayo inazalisha sana unlike zingine. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo itakuwa inatokea. Baadaye nitakuwa na share na wewe jinsi gani ambavyo mchakato utavyokuwa, jinsi ambavyo mambo yatavyoenda, lakini mashabiki wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuplay part katika tuzo hizi. Wana nafasi gani? Itakuwa vipi? Itakuwaje? Endelea kusikilizia. I'll be back na Zaiid anakuja kuintroduce ngoma yake mpya right here kwenye the playlist. It's about that time, boys and girls, ladies and gentlemen. Zaiid anaibless ngoma yake mpya Picha, na kama utakuwa na chochote pia unataka kushare kwa fans, time ndio hii hapa mzazi.
Yeah. Okay. Bwana mimi naitwa Zaiid aka jamaa fulani hivi aka mchafu bado mgumu kama kawaida. Nimekuja kutoa ngoma mpya kabisa inaitwa zamani bwana wewe ilipita. Inaitwa Picha. Hii ni track ya kufurahi, track ya ku have fun. Unajua watu wako serious kupita kiasi na nini. Kwa hiyo waipokee picha kama alivyoipokea Wowo, waipende, wa support kila sehemu waruke nayo, kwa sababu wao ilikuwa kidogo ina mushkili wa masikio.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama ni mapendeleo ya watu fulani, basi hii picha itakuwa kwa ajili ya watu wote.
Au sio?
Yeah.
Kizazi, kama una chochote unataka kushare kwa fans?
Bwana mimi kwanza nashukuru pia kwa support ulionipa na naendelea kushukuru zaidi na zaidi. Naomba ili unajua mashabiki ndio wanakufanya msanii uwe mtu mwingine. Naomba niwe mtu mwingine zaidi ya kwenye Wowo, niwe na mafanikio mengi zaidi ya hapo, wa support tu.
Yeah, that's right. So yes, boys and girls, ladies and gentlemen, for the very first time, kwa mara ya kwanza unasikiliza picha ya Zaiid right here. Unaweza ukaenda YouTube ukaicheki video, unaweza ukapakua pia LilOmmy app kwenye Google Play Store ukaicheki video na kusikiliza audio. Na sign out na Zaiid, nitarudi na Kuz Dallas na Ami Girl na DJ D Slash.
The playlist.